Mtazamaji, maandamano makubwa yametangazwa dhidi ya serikali ya Rais William Ruto mnamo Ijumaa Januari tarehe 20 mwaka wa 2023 na Wakenya wakitakiwa kuungana na maandamano hayo. Kulingana na habari tulio nayo, rais wa chama cha wanasheria nchini Kenya Eric Theuri sasa amejitokeza kutangaza maandamano ya amani katika matawi yote 8 ya LSK siku ya Ijumaa dhidi ya serikali ya Rais William Ruto kuhusu ucheleweshaji, ukosefu wa ufanisi na kuporomoka kwa huduma katika sajili za ardhi. Nikinukuu, watetezi katika matawi 8 ya LSK kumradhi, watafanya maandamano ya amani tarehe 20 mwezi wa kwanza ambao ni mwaka huu dhidi ya ucheleweshaji, ukosefu wa ufanisi na kuporomoka kwa huduma katika sajili za ardhi. Wanachama wamealikwa kujiunga, njia na maelezo yatashirikiwa. Nikiweza kunukuu maneno rasmi aliyoweza kuyapakia Eric Theuri kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nikiweza kunukuu kwa lugha ya Kiingereza aliandika na kusema hivi: Advocates across the 8 LSK branches will hold a peacefully protest march on 20th 1st 2023 against delays, inefficiencies and collapse of service across the land registries. Members of the public are invited to join. The route and details will be shared. Ahmednasir Abdullahi, wakili mashuhuri na wakili mkuu, wakati akitoa maoni yake juu ya maandamano haya yaliyopangwa, alisema kuwa hii ni hatua ya kupongezwa, lakini pia alipendekeza hatua kama hiyo ifanywe dhidi ya mfumo mzima wa mahakama ambao anadai umeporomoka kabisa.